Sasa bado tuko kwenye kata ya Kiroka, Morogoro Kusini ya Mashariki, na nimekutana na Chege Chigunda, mtoto wa Mama Side. Sasa hivi unaweza kumuita Kushki Style.
Kushki kushki style.
Inaitwa kwa nini yani?
Kushki kushki style.
Nini maana yake nini hiyo?
Tulia, tulia.
Ni mara yako ya ngapi kufika katika kata hii ya Kiroka?
Mara ya kwanza.
Unaonaje vibe la mashabiki walivyokupokea katika show yako ambayo ulipanda kwenye jukwaa na umeua kinoma noma?
Heavyweight kabisa. Heavyweight, heavyweight.
Unaizungumziaje Kiroka na mashabiki walivyokupokea kwa ujumla?
Unajua wote wanajua ngoma zote, kwa hiyo ilikuwa rahisi na wanaimba na msanii, wana vibe. Ni kitu kizuri, mimi sijawahi kuexpect kitu kama hiki. Lakini nimeona imekuwa ni kitu kizuri sana. Nimefurahi. Yeah.
Bwana Chege, tamasha hili limeweza kuwakutanisha mameneja wako wawili, Babutale pamoja na Mkubwa Fella. Na ni moment gani ambayo unakumbuka baada ya kuwaona watu wawili wakiwa kwa pamoja na wakifanya kitu kikubwa kama hiki?
Hao wako pamoja muda wote, since day one wako pamoja, na hii kufanya hivi sio mara ya kwanza, ni kitu cha kawaida na ni vitu endelevu wanafanya every day. Yeah.
Labda wewe ni moment gani ambayo unakumbuka kipindi hicho, labda tukusema bah bwana, nakumbuka kipindi kile TMK tulivyokuwa, kuna moment fulani hivi.
Nafikiri moment ni za show kali. Sisi ni watu wa kufanya show kali, kutoa ma hit song every day. Kwa hizo ni moment ambazo zinakumbukwa, zipo na zinaendelea. Yeah.
Niliona ulipiga pale style yenu ya mapangasha ile ya wanaume halisi kipindi hiyo way back. Unatamani kurudi sometime kundi au miss vitu kama hivyo?
Hivyo ni vitu ambavyo tulivifanya, tunavifanya, tunaendelea kuvifanya, ni vitu ambavyo vipo kwenye game yetu. Kwa hiyo kwangu mimi ni vitu ambavyo ni vya kawaida kuvifanya. Vimefanyika, vinafanyika, vinaendelea kufanyika. Yeah.
Kuna sasa hivi nasikia kuna mtu aliniambia kwamba wewe na Temba kama kuna utofauti hivi umetokea.
Sijui, sina hiyo taarifa tofauti. Mi sina taarifa tofauti na mtu yoyote.
Wewe na Temba mko sawa?
Wewe unaona kuna tofauti gani?
Fahamu?
Kutokuimba pamoja? Kutokuimba pamoja?
Kutokuimba pamoja hatuwaoni ule ushikaji wenu kama wa mwanzo.
Sio kweli. Kuimba ni mziki tu. Ushikaji ni kitu kingine, kuimba ni kitu kingine. Maisha ya mziki ni maisha ya biashara. Mimi na AY hatujaimba pamoja, ina maana sio washikaji. Hiyo ni mitazamo ya watu tu.
Nilipita kwenye post yake ya Instagram nikakuta umeposti ukasema kwamba asiyekosea ni Mungu tu, usijipe majukumu ya Mungu. Ile message ilikuwa ni ya nani?
Kila mtu, hadi wewe, hadi wewe.
Ilikuwa inamaanisha nini?
Hadi kameramani wako wote asijipe majukumu ya Mungu. Mungu ni Mungu peke yake ndo hakosei, lakini binadamu yote anakosea. So usijipe umungu.
Kuna mtu labda alishawahi kukukosea na akajivika majukumu ya kiumungu?
Wewe mwenyewe ushakosea kwa majukumu ya mtu kujipa umungu, kujifanya kwamba yeye akosei lakini wewe unakosea. Watu kama hao ndio nilikuwa nawaelekea.
Naona sasa hivi umeamua kuwapa airtime wasanii underground. Kuna ngoma ambayo umetoka kufanya juzi tu ya msanii ambaye tunamuona sasa hivi tumempokea vizuri na amefanya ngoma kali. Tutarajie nini kwa Chege? Labda na yeye kuja na lebo yake kumiliki wasanii kama wasanii wengine?
No, mimi na support tuna sasa hivi, subirini ngoma ya Kidene inakuja featuring Chege.
Usiniambie.
Yeah.
Ngoma la singeli.
Yeah. Yeah.
Chege, mmeona nini huko kwenye singeli? Wasanii wengi sasa hivi naona wanakimbilia kwenye singeli.
Sijaona chochote, mimi nimeitwa, nimeshirikishwa, nimefanya. Mimi nafanya muziki wote, sio? Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki bwana wanalalamika, wanasema kwamba wasanii wa Kitanzania sasa hivi tumekuwa tunawaiga sana wenzetu wa South Africa kuliko kufanya muziki wetu ambao mwanzo ulikuwa unafanya vizuri sana. Nyimbo za sasa hivi zimekuwa haziishi. Nataka kusikia neno lako moja kutokana na kauli hii.
No comment. Kila mtu anafanya kitu ambacho ana feel.
Why?
Kwa hiyo huwezi kuingilia mawazo ya mtu alafu muziki hauna mipaka.
Kwa unahisi ni sawa watu wasanii
Muziki una upana mkubwa sawa sawa tu. Kwani hip hop imetoka wapi?
mbele?
Sasa mbona watu wanafanya? Yeah.
Lakini imeonekana kwamba Wasauzi mbona hawapigi ngoma zetu, lakini sisi tunaona kama tunawasupport.
Waoga watakuwa waoga, hawawezi kuziimba ngoma zetu. Si wajanja, tunaweza kuimba chochote.
Okay. Bwana, big time sana kwa time yako brother Chege.
Thank you so much, man. Thank you so much.
Hongera sana kufika Waukae Festival.
Thank you so much.
Unalipi la kumwambia Babutale kwenye show kubwa kama hii ambayo ameiandaa?
Respect kubwa kwake ni kitu kikubwa sana. Hii ni stress. Kama unapambana na stress kama hii afu inafanikiwa, salute.